Mtoto wake mchanga alipokuwa Eliud Kipchoge alipata kuzaliwa, Elvis.
Ambapo Eliud alizaliwa. Nataka tu uweze kunionyesha iko wapi ile eneo, ile store ambayo ulisema Eliud alizaliwa. Nataka unionyeshe na mkono, iko wapi? Nataka tusonge tu kando, songa kidogo. Nataka mama atuoneshe sehemu maksusi. Songa tu kidogo, mama atuonyeshe. Mama, nataka utuonyeshe tu kwa mkono lile eneo ambalo Eliud alizaliwa. Lilikuwa wapi mama?
Likuwa hapo kwa hapo maua hapo, yani
Ehe. Ehe. Ehe.
likuwa store huko hapo.
Ehe.
Alafu na jina lake Kipchoge ni jina ya store, kama nasema store ni jina lake.
Ehe. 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 So ulimzaa hapo kwenye store?
Yani kile ne in urwete.
Kwa kivuli, kwa kivuli.
Kwa kivuli ya store.
Ehe. So unasema ni pale.
Hapo pale hapo.
Ehe. Na ni mahali ambapo amejenga nyumba kando yake. Ehe. Aya, kongoi sana mama. Na Moses ameweza kutuonesha tu japo hatujapata vizuri, lakini tumeweza kuona kwamba ni eneo lile ambalo lilikuwa ghala. Anasema hapo ndo Eliud Kipchoge alizaliwa miaka 1985, na hivi sasa tumeona kwenye umri wake huo ameweza kutiki.